Kutana na Captain Valentine Strasser, alikuwa rais wa nchi na sasa ni ombaomba mkubwa duniani. Tunajifunza na kuona vitu vingi vya tofauti, vingine vya kushangaza, kuogofya na kufurahisha. Wengi wetu labda tuliwahi kumsikia historia yake kwa ufupi. Bwana Valentine Strasser ambaye aliwahi kuwa rais wa nchi ya Sierra Leone kati ya Aprili 29 mwaka 1992 hadi Januari 16 mwaka 1996, akiwa ndiye amiri jeshi mkuu na kiongozi wa ngazi ya juu kwenye taifa hilo lililopo kaskazini magharibi mwa bara la Afrika. Wakati akiingia madarakani aliweka rekodi ya kuwa kiongozi mwenye umri mdogo, yaani akiwa na umri chini ya miaka 25. Kapteni Valentine Strasser, kiongozi wa mapinduzi ya Rais Saidu Momoh. Unaweza ukajiuliza ilikuwaje kuwaje mpaka akawa rais mdogo zaidi kuwahi kutokea duniani wakati huo. Aprili 29 mwaka 1992, Strasser akiwa mwanajeshi kijana mwenye cheo cha kapteni akiwa na umri wa miaka 25 tu, aliwaongoza wanajeshi wenzake kuvamia ikulu ya Sierra Leone. Walimkuta Rais Joseph Saidi Momoh amejificha ndani ya kabati lililopo kwenye chumba cha kuogea, kisha wakamteka na kumlazimisha kukimbia, naye akatorokea mjini Conakry nchini Guinea. Baada ya mapinduzi kufanikiwa, Rais Strasser alichukua madaraka ya nchi hiyo siku tatu tangu asherekee siku yake ya kuzaliwa, na baada ya kuthibitika kwamba aliyekuwa rais wa nchi hiyo Momoh kutorokea Conakry, mwanajeshi Strasser alijitangaza kuwa rais wa Sierra Leone. Aliwaongoza vijana wenzake sita waliofanikisha mapinduzi hayo na kuunda serikali ya mpito walioipa jina la National Provisional Running Council, yani NPRC. Kama kawaida, madaraka ya kulevya. Baada ya kuwa rais kamili, maisha yakabadilika kwa kuwa tu ashakuwa mkuu wa nchi. Kwa hiyo hakutaka kuishi kwenye nyoyo za wananchi wake wa Sierra Leone. Hakukumbuka tena kulipa malimbikizo ya mishahara ya wanajeshi na watumishi wengine wa umma. Alifuja almasi ya Sierra Leone na rasilimali zote na kupelekea kuchukiwa na wananchi na wanajeshi wenzake kwa muda mfupi tu. Unaweza ukajiuliza, maajabu mengine ya bwana huyu ni kwamba kwa vile jina lake la Valentine, basi sikukuu ya Valentine's Day ambayo dunia yote huadhimisha kila ifikapo tarehe 14 ya mwezi wa pili, akaifanya kuwa sherehe hiyo kuwa miongoni mwa sherehe za kitaifa yenye mapumziko, huku sherehe kubwa ikiandaliwa Ikulu na kula bata sana. Bwana huyu alikuwa bingwa na mbwembwe wa starehe. Rais Strasser alikuwa mtu wa mbwembwe nyingi na kupenda sifa na kusifiwa. Kwa mfano, mwaka 1993 katika mkutano wa wakuu wa serikali katika nchi za Jumuiya ya Madola uliofanyika Limassol nchini Cyprus, alitinga kwa mbwembwe akiwa amevaa suruali ya jinzi na fulana yenye maandishi yaliyosomeka Sundays in Cyprus, kwa maana yani siku za jua kali Cyprus, kitu kilichokuwa kama dharau kwa wana Cyprus. Alikuwa ni mtu wa starehe sana, mbabe, vurugu nyingi, mpenda wanawake, lakini pia kipindi cha utawala wake aliua watu wasio na hatia na hasa wapinzani wake. Strasser alijisahau kuwa ipo siku uongozi hautakuwa mikononi mwake. Mnamo Januari 16 mwaka 1996, Strasser naye alipinduliwa na msaidizi wake alikuwa anafahamika kwa jina la Brigedia Jenerali Julius Maada Bio. Baada ya kupinduliwa, ilibidi bwana Strasser akimbilie nchini Uingereza ambako alijiunga na chuo kikuu cha Warwick kilichopo mjini Coventry. Akaanza kusomea masomo ya sheria huku akijinasibu kutaka kuwa wakili na kuja kuwatetea Waafrika alioshindwa kuwatetea akiwa madarakani kama rais. Baada ya mwaka mmoja wa masomo, Strasser aliishiwa fedha na kumbidi kuacha chuo na kuingia mtaani nchini Uingereza. Maisha ya Uingereza yakawa magumu kwake na kuamua kukimbilia nchini Gambia ambako nako pakawa pagumu. Mwishowe akarudi Sierra Leone mjini Grafton, mashariki mwa mji mkuu wa nchi hiyo Freetown. Kazi ya kwanza ambayo Strasser aliifanya ni kuanzisha chuo kidogo cha kufundisha kompyuta na teknolojia ya habari na mawasiliano, na hatimaye maisha kuendesha chuo chake yakamshinda pia. Na baada ya kila kitu kwenda kombo, Strasser alirudi nyumbani kwa mama yake mzazi na kuishi kwenye banda la uani ambako mpaka sasa akiwa na umri wa miaka 50 bado anaishi hapo hapo bila kazi na kunywa pombe za kienyeji mtaani, huku akiishi kwa kuombaomba bila kujali kama alishawahi kuwa rais wa taifa kubwa na tajiri kama Sierra Leone. Kwa stori hizi na zingine nyingi nifuatilie Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.